Kuomba Mungu, ninaomba niwe mfanyabiashara, niwe mfanyakazi, niwe mtu mkuu. Ukumbuke kuna hivi vizuizi kuu nane. Moja, dhambi na uovu. Nikakwambia hivi, moja ya vizuizi vikuu vya hatima ya mtu ni dhambi na uovu. Maisha ya dhambi na uovu ni kizuizi kikuu kwenye hatima ya mtu. Maisha ya uovu yanafunika nyota ya mtu. Maisha ya uovu yanaficha ule uzuri wa mtu. Maisha ya uovu hayampi kuchanua mtu kwenye watu. Maisha ya uovu yanafunika kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nilikwambia siku moja kwamba Mungu kila mmoja aliyemleta duniani amemwekea kitu kwenye maisha yake ambacho hicho hicho kinaweza kumsababisha yeye akachanua, akaongezeka, akapanuka, akawa mtu mkuu, heshima yake ikaja, akakumbatiwa, akaletewa fedha, akaitwa mheshimiwa, kwa sababu amekaa mahali pa nafasi yake. Lakini uovu huo unaweza kumdidimiza, uovu huo unaweza kumshusha, uovu huo unaweza kumpaka tope, uovu huo unaweza ukapoteza hatima ya mtu milele. Yesu Kristo asifiwe. Lakini mbili, nikasema hofu na mashaka. Kuna watu ambao sio watenda dhambi, lakini kwamba hebu chukua hatua, anasema hivi itawezekana, hivi itawezekana. Kilichosababisha Gideoni akaitwa shujaa. Gideoni aliona Wamidiani wote wamejificha, na alipoona wamejificha akaenda kupepeta ngano, akavaa ujasiri na ushujaa, akasema nitakwenda. Ni kweli kwenye familia yetu hakuna aliwahi kufika Dar es Salaam, ni kweli tumekalia huku Songea, nitakwenda Dar es Salaam. Nitaenda kuanzia wapi? Nitalala hata kwenye mtaro, itawezekana tena. Ulipochukua hatua, ule ujasiri, Mungu, unafika Dar es Salaam vipi? Stendi unapokelewa na mtu simjui, sio ndugu yako, sio rafiki, hamjawahi kukutana, anakushika mkono, njoo twende nikuonyeshe pakuishi, kazi hii hapa. Ulipochukua ujasiri na ushujaa ukatoboa. Viko vizuizi kwenye maisha ya watu vinavyoitwa hofu na mashaka. Hofu na mashaka ya kuanza, hofu na mashaka ya kutenda, hofu ya mashaka ya kuanza kuomba. Mimi sijui kuomba, mimi tu sijui kuomba. Unajua yule mwanamke alitaka kupoteza muujiza wake kama Elia ambaye asingekuwa amekuwa mkali, akasema hivi, Elia akamwambia, sikiliza, nishakuta nabii wa Bwana, fanya kwa ajili yangu. Anasema nimebakiza kidogo tu nile nife mimi na mwanangu. Akamwambia fanya kwa ajili yangu. Kuna watu ambao umebakiza hata 5,000 mfukoni, tuambie hivi, toa, Mungu atafanya kitu. La, huyu mchungaji naye ajui tu hali yangu, hujui tu. Kuna mtu jana alikuwa ananiambia mchungaji hujui tu. Mungu habariki vingi, Mungu anabariki kidogo ulicho nacho anakipandisha, lakini anataka usikilize anachokuelekeza. Hofu na mashaka vinamkabili mtu kuizuia ile heshima. Nilimwambia Jose huyu hapa, nilimwambia juzi kati, nilimwambia kama vipi, uliniambia nataka kuingia kwenye siasa eh. Umeshaanza kuchukua kadi mwanangu? Unayo hata kadi sasa hivi ya kuibia ibiwa, muda bado. Endelea kujichelewesha. Labda kama una ndoto kama Trump miaka 76 ndio utakuwa rais. Sasa hivi anza kuchukua hatua huko kwenye serikali za mitaa, unatembea huko kwenye UVCCM, unapiga harakati. Hakuna mtu anayekuona sasa hivi. Nakwambia hakuna anayeniona sasa hivi. Subiria baada ya miaka 5. Sasa huyu mtumishi ni kama tulikuwa naye, utafuta macho utaniona. Yesu Kristo asifiwe. Naongea na mtu mmoja. Hofu na mashaka ya kuanza, hofu na mashaka ya kutenda, hofu na mashaka ya kwenda kwenye biashara, hofu na mashaka ya kutafuta kazi, hofu na mashaka ya kutafuta connection, hofu na mashaka ya kwenda kwenye ibada, hofu na mashaka ya kuchukua hatua. Hata hapa ninapoongea kuna watu wamepigwa na mapepo, wamepigwa na majini, wako hapa jirani zetu, wanakwenda kwa mambo na hawaponi. Nabii wa Mungu wanamwacha hapa. Saa yake ambao watatukuta kwenye TV, watatamani kutuona, hawatatuona tena. Watatamani kutufikia, hawatatufikia tena. Watatamani kuwa karibu na sisi, muda wao utakuwa umeisha. Atasema jamani, nawezaje kumwona mtumishi? Anasema una appointment naye.
Ningejua. Nilikuwa namsikiliza Mwalimu Onesimo akawa anasema siku moja wameenda pale kwa Benson. Na mfanya biashara mmoja anaitwa Benson, wale wa Arusha wanamfahamu. Anasema wameenda kununua vitu vya huduma. Ameenda na mtu fulani pale. Alikuwa anafanya kazi pale. Ila ni mshirika wake. Akasema ndio tumeanza huduma. Tukabidi tuende kutafuta zile kamera kwa Benson pale. Sasa tulipofika alikuwepo mzee mmoja anafanya kazi na Benson. Akamtambulisha akasema, "This is my pastor." Akasema yule baba akaniangalia hivi akanishusha akaniambia, "Mtumishi." Hapo akaangalia pembeni. Alafu ndani yangu Roho Mtakatifu akasema, akaniambia, huyu amekudharau. Kuna kitu nitafanya hata kuona tena. Saa yake ikafika, miaka kama 4 ikapita. Yule baba akapigwa kisukari, kisukari kaanza kumuua mpaka kucha. Kila akitaka kumtafuta yule mtumishi, Mungu amemficha. Alipigwa kisukari mpaka akafa. Kwa sababu ya ile dharau aliyoonyesha miaka 4 iliyopita. Kuna watu wanatuona humu mtaani tunatembea kwa mguu, hatuna ramani. Lakini kwa sababu tumeiondoa kitu kinachoitwa hofu na mashaka na tumeanza kwa huu udogo wetu, uchanga wetu, huu. Daudi akakimbilia porini akalitengeneza jeshi. Wakati tuko huku porini tunalitengeneza jeshi, kuna watu wanadharau, kuna watumishi akijiona yuko Kinondoni, akijiona tu yuko kwenye mji pale, akijiona na watu, akituona sisi wa Mbagala anatudharau. Akiona tumeposti kitu hawezi kulike. Anatudharau kwa sababu aidha tuko huko kijijini, aidha tuko kwenye mji ambao huonekani. Iko saa atatutafuta, atatuomba appointment, tunamwambia niko Nigeria. Vipi, subiri nikitoka Afrika Kusini. Niko mkoani. Sasa hivi niko kwenye maombi ambayo ni maombi marefu, siruhusi kuonana na mtu. Mtumishi. Na Yesu alimwambia hivi, laweza kutoka neno jema katika Nazareti? Laweza kutoka neno jema kwenye familia yenu? Wewe Oliver? Jibu ni no, yes. Ndiyo, linaweza likatoka neno jema. Unaweza kuleta suluhisho kwenye familia. Unaweza kusababisha familia yenu ikabadilika. Wewe unajiona mnyonge leo, ondoa hofu na mashaka unapoitafuta heshima ya familia, unapoitafuta heshima ya jamii. Ondoa hofu na mashaka. Hivyo hivyo hayo mandazi yako unayoanza kesho yatakuwa unauza mandazi 5,000, kesho utauza 10,000, kesho kutwa 20,000, 30,000. Utashangaa unasema ningepata vijana kama 6, ninaanza kuwapa mandazi videli, alafu mimi nawafuatilia, nenda rangi tatu wewe, wewe nenda huku. Unaanza kukusanya, unashangaa inakuwa 50,000, inakuwa 200,000. Unasisalau hiyo 10,000. Ondoa hofu na mashaka unapotaka kwenda kwenye heshima yako. Sema amina kama unanielewa. Hofu na mashaka imezuia heshima za watu. Namba 3, kukosa ufahamu na maarifa. Kukosa ufahamu na maarifa. Unachotamani kuwa, kitafutie maarifa. Unaona kama hapa mtumishi wa Mungu Faraja, kuna maarifa fulani angalia amekuja nayo mapya. Ametuwekea right. Unaona pale? Angalia, wote tuangalie pale kwenye ile kamera pale. Sasa hivi mnaona ameweka hiyo na nini? Simu. Na mtu mwingine anasema simu haiwezi kurekodi. There is a moment tutanunua kamera karibu za milioni hata 10. Tunaiweka pale. Zitaanza kukuja. Lakini tunataka mtu aanze kidogo kidogo kwenye ubunifu. Huu ni ubunifu mkubwa aliofanya. Hebu tumpigie makofi kwa ajili yake huo ubunifu. Nasema piga makofi, acha wivu. Sema barikiwe na ongezewe.
Abarikiwe na ongezewe.
Ameongeza, ameondoa hofu, ameondoa mashaka, akaongeza maarifa. Hivi ni kweli tuna simu. Kwa nini huwa tunarekodi hivi kwa simu tumeshikilia? Kwa nini tusitafute stand? Kwa nini tusitengeneze, tusilete kitu kama hiki? Kimekuja kitu kipya. Waliofanya kitu kipya kikaonekana ni watu ambao waliondoa hofu na mashaka, wakaenda wakafanya na likaonekana. Sema amina kama umenielewa. Haleluya. Namba 4, naomba nikukimbize kidogo kwa sababu ya muda wangu. Nataka ikifika majira fulani hivi, historia mbaya, vizuizi vya hatima za watu au heshima za watu, historia mbaya. Kuna watu tunaangalia historia. Nikigeuka hivi nyuma sijawahi kuona aliyenunua hata baiskeli nyumbani kwetu. Hata nivute kwako haipo. Siku moja alikuwa anasimulia mchungaji wangu msaidizi, akasema nilimwambia mama Saa yake imefika, nitakuja Mbeya na gari. Akasema hapo hata sijui kuendesha hata gari. Siku moja nikaondoa hofu, nikaenda pale kwa watu wa car wash. Nikasema nataka nianze kuosha magari. Akasema lakini lengo langu mimi sio kuosha magari. Lengo langu mimi nijue kuendesha gari. Kuna mtu mwingine anasema hivi udereva naweza nikaanzia wapi? Anzia kuosha magari. Pale pale kwenye kuosha magari utapata madereva watakufundisha gari. Maana yake umeanza, umeondoa hofu, umeenda ukapata na maarifa ya kuendesha gari, saa ya gari lako inakuja. Sasa kuna watu wengine tunatazama historia. Baba yangu hakuwahi kuwa na kiwanda. Hebu boresha, kuwa na kiwanda chako. Usiangalie historia mbaya ya familia yenu. Hivi ninavyokufundisha ni maisha, mimi nakufundisha maisha. Sema maisha. Unaweza kuleta mapinduzi na ukaleta heshima juu ya maisha yako na familia. Usijidharau. Usitazame historia. Ni kweli kwenye familia hakuna aliyewahi kuwa mwanasiasa, ni kweli. Ni kweli kwenye familia hakuna aliyewahi kuwa mtumishi. Nimekwambia hivi, mimi nyumbani kwetu nilikozaliwa, Biblia hii inaitwa Biblia, wewe sikia. Niliiona nikiwa form 1. Kuiona yani nilikuwa naisikiaga tu imeandikwa kama ilivyoandikwa na Mathayo, tunasujudu. Sikuwa haipo. Si nasema ukweli? Unajua mtu akiniona nahubiri, ninafundisha, niko kwenye mtandao, atakavyoniona asema yani wamebarikiwa kuliko wanaume wote. Huyu nakwambia hivi, kuhubiri kwetu hakuna. Hakuna historia ya mtu aliyewahi hata kuhubiri, sijawahi kusikia. Hivi kushika maiki nikasimama mbele yako, ninasema ni neema. Haleluya. Na ningekuwa naitazama historia kwamba hakuna aliyewahi kufanya hicho kitu, nisingefanya. Mtu mwingine anasema ni kipawa, ni kipaji. Hamna. Kuna vingine vipaji vinafosiwa. Kuna vingine vipaji ni vya kutengeneza. Kuna vipaji vya kuzaliwa na vya kutengeneza. Sisi hatuna vipaji vya kuzaliwa, tuna vipaji vya kutengeneza. Ninaweza nikamwangalia mtu masaa mawili kwenye mtandao, kwa nini anahubiri hivi, kwa nini anafundisha hivi, na mimi nikahubiri kama yeye. Hicho ni cha kutengeneza. Hata kama ni cha kutengeneza sawa, lakini si kina heshima. Si hicho kitu ni cha kutengeneza? Kwani ulizaliwa ukakikuta? Mbona unakikalia? Kinakupa heshima. Umekaa kwenye tope. Si kimekupa heshima, umekaa vizuri? Si kimetengenezwa? Tulizoea vile viti vya ngozi, miti, nini. Sasa hivi wamekuja na plastiki, kinatengeneza, kimeleta heshima. Historia husababisha heshima za watu kufifia. Mimi ni mnyonge tu. Kwetu hamna mtu kama huyo. Hakuna, siwezi kufanya hicho kitu. Anza kusema ninaweza katika jina la Yesu. Nasema anza kusema ninaweza katika jina la Yesu. Sema ninaweza katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema katika ile Wafilipi 4:13, ninayaweza mambo yote katika yeye afanyaje? Hebu sema ninayaweza mambo yote. Hivi ukisikia neno yote unaelewaje? Lakini kile Kiswahili cha kawaida tu cha mtaani kwako, ukisikia neno yote unaelewaje? Maana yake kwenye yote unaweza kuhubiri. Kwenye yote unaweza kuwa tajiri. Kwenye yote unaweza kuwa mbunge. Kwenye yote unaweza kuwa na biashara yako. Kwenye yote unaweza kuwa na uchumi wako. Kwenye yote unaweza kuitwa mheshimiwa. Kuna mtu bado hajanielewa. Hivi aliyesema hilo neno kama nayaweza mambo yote ni nani? Si ni Mungu? Ni neno la Mungu lililosema au ni neno la mwanadamu? Ninayaweza mambo yote. Ni nini kinachokuambia huwezi? Historia. Huwezi wewe. Hicho kitu kilimsababisha Daudi akataka kuzuiliwa kwenda kumpiga Goliathi. Huwezi wewe kwenda kukaribiana na shujaa huyu. Huwezi wewe kumwendea yule mchawi. Huwezi wewe kufanya hiyo biashara kwenye hilo eneo. Waliwahi kufanya biashara kwenye hilo eneo wote walifeli. Huwezi wewe kufungua huduma. Na sisi walikuwa wanatuambia huwezi wewe. Leo tumeweza. Walipokuwa wanasema huwezi wewe, sisi tulisema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wakasema angalia, usijidai, ninampa Wafilipi 1:6. Anasema ile kazi mlioianza mioyoni mwenu aitimilize.
Nyingine tunampa jina neno jingine kwenye Ayubu kwamba ninamjua Mungu hana upendeleo na yeye huweza kutimiza. Anasema lakini angalia, jione vizuri. Tunampa Yoshua, uwe jasiri na moyo wa ushujaa. Yoshua ndio mimi hapa. Haleluya. Angalia, lakini kuna majaribu kwenye utumishi. Ninamwambia ya kwamba imeandikwa Ayubu, katika ile Ayubu 23:10 kwamba kisha kukujaribu utatoka kama dhahabu. Ninapita kwenye majaribu, ni kweli, sina msosi sasa hivi. Bwana ananijaribu, Bwana ananitengeneza, nitatoka kuwa mtu mkuu, nitatoka kama dhahabu, nitanunuliwa na watu wengi, wataikimbilia biashara yangu. Usione nimefilisika leo, kesho nitakuwa na biashara tena, nitainuka tena. Angalia wewe, tunamwambia tena ile nani, usifurahi juu yangu ya adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Una maandiko kama 10, akipangua unapangua. Au ni wenye historia, yani umeenda kule nyumbani kwenu, tunamuona Isabela na jina siku hizi. Tuone kama utainuka. Unamwambia usinione nimefika hapa. Kobe ukimwona juu ya mti, uwe makini kumfuata kule juu. Uwe makini mno. Usije kumfuata hivi hivi. Kapandishwa na mtu. Kuna mtu anamwangalia kobe wangu vipi bado yupo? Kamshushe. Kamshushe yule kobe atakutungua. Kuna wengine tumepandishwa na Bwana. Ukitutungua anasema ni masihi wangu hao. Msiguse mboni ya jicho langu. Ukimgusa huyu umenigusa mimi. Vipi? Ni kobe ndio hivyo akashapandishwa juu sasa. Ndio sasa akapanda. Anajidai siku hizi, wewe endelea kuongea, atazidi kumpandisha zaidi. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Historia mbaya inaua heshima za watu. Namba 5, watu na mazingira. Watu na mazingira. Watu na mazingira. Imebidi nikufundishe hiki kipengele nifunge huu mkataba vizuri. Watu na nini? Na kina nani wanaokuzingira? Unaishi mazingira gani? Ni kweli huko Mbagala, je, tunaweza tukainuka tukiwa Mbagala? Jibu ni ndio. Kama wengine wameinuka wakiwa mkoani Mbagala, niko Dar es Salaam, nitainuka. Nataka ni watu na mazingira. Ni biashara gani ulishataka kuanzisha na watu mazingira yanakwambia huwezi wewe? Utaiendea heshima yako. Mazingira, watu na mazingira. Yesu Kristo asifiwe. Nasema asifiwe Yesu. Atukuzwe tena Yesu. Je, unapotaka kuiendea heshima yako naangalia watu na mazingira? Mazingira wanasemaje? Watu wanasema haiwezekani, wewe unasemaje? Tunaiendea heshima zetu, lazima tuwe makini mno. Tuwe makini mno na watu ambao wanatuzingira. Namna tunapopokea yale mahusia kutoka kwa watu yanatukwamisha, yanatupeleka mbele, yanaturudisha nyuma au yanatubakiza pale pale. Kama yanakupeleka mbele, nenda nayo. Kama yakupeleki mbele, achana nayo. Watu na mazingira. Mazingira wakati mwingine ya kuinuka ni magumu. Halo? Halo? Hicho kikundi cha kuanzia kwa Flora yule mdogo, Rusi, hebu sogeeni viti.